Karibuni ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu kinachoelezea kuhusu majini, wanga, wachawi na uganga asili. Rafiki zangu wote mnafuatilia chaneli yetu leo, mimi sina cha kuzungumza isipokuwa na wageni. Kwa hiyo wageni wameuliza maswali na anayeuliza yoyote
anataka apate jibu.
Sasa swali lao ni moja, lakini lina njia tatu. Njia ya kwanza, wanataka kujua uganga wa kurithi, uganga wa kupewa na mizimu, uganga wa kusoma. Hupi uganga wenye pawa zaidi? Sasa nataka niwaambie, uganga wa kusoma, uganga wa kurithi, uganga wa kupewa na mizimu, wote unao pawa. Wapo waganga wamesoma, wapo waganga wamerithi, uganga wao una pawa. Wapo waganga wamepewa na mizimu, uganga wao una pawa. Wako waganga wamesomea uganga na uganga wao vile vile una pawa. Unaweza kusikia mtu anakuambia fulani amelisi uganga kwa baba yake, lakini yule mtoto aliyelisi amezidi, ni baraa kama baba yake ama zaidi ya baba yake. Wapo waganga namna hiyo, na wapo waganga wapewa uganga na mizimu. Utasikia wanakuambia watu, mganga fulani bwana alikuwa mtu wa kawaida tu, lakini amepata majini kichwani, amekabidhiwa uganga na mizimu kwao, lakini hatari kutokana na pawa zake. Lakini huko uganga mtu kasoma, na anaposoma uganga anaujua, yeye ategemea mizimu, ategemea jini, lakini uganga upo wa kichwa chake, kwa sababu anafahamu uganga. Utasikia watu wanasema fulani hatari, yule uganga kausoma, anaujua vizuri, anajua miti vizuri, anazijua tunguri vizuri, anakijua kitabu vizuri. Wapo hao, wapo tena wajua hao. Kwa hiyo uganga wote design tatu una power. Nikisema power maana yake una nguvu. Sasa nataka niwape faida katika ganga hizi za design tatu zote. Hizi ganga ni ganga, hizi ganga ni ganga, zinafanya kazi. Lakini hizi mbili kidogo zina kawaida kushuka pawa yake, lakini hii moja pawa yake huwa haishuki. Uganga upi unashuka pawa? Uganga kurithi. Unaweza ukawa na pawa kubwa, lakini baadaye pawa zinaweza zikashuka kutokana na matendo yako wewe mganga. Wakija wanawake, wewe ndo unaona mbuzi anafungwa urefu wa kamba yake, unapenda starehe, mkoba utaki, mambo hayo. Ujue uganga wako utakuwa unashuka unashuka unashuka. Uganga wa mizimu nao ni vile vile. Ukiwa una uganga wa mizimu ukapenda sana starehe, wateja wako ikawa ndo wanawake zako, mizimu inachukia, uganga wako unashuka unaporomoka, pawa yako inashuka inaporomoka. Tena Inawezekana mpaka mizimu yenyewe ikaja ikakuadhibu, mpaka mizimu yenyewe ikaja ikafanyaje? Ikakuadhibu, ikakupa uchizi, ikakupa gonjwa la aina yote, na hata ikakupotezea maisha pia. Uganga wa mizimu itakuweka kitandani, mizimu itakupa maradhi, mwisho wa siku itakusababishia ugonjwa uliopata kifo, uganga utakufa. Lakini uganga mmoja wa kusoma huu huwa haushuki pawa, kwa sababu wewe uganga upo kwa kichwa chako. Mtu kaja na mwangiri, nachukua mdulele, dawa ya ngiri. Nikachukua mkunde kunde, dawa ya ngiri. Nikachukua mkwambe, dawa tumbo ya kwamba. Kwa sababu miti unaijua kwa kichwa chako. Mtu anataka biashara, ushajua. Nitengeze tunguli fulani, nitengeze dawa fulani, dawa fulani, nimpe mvuto. Nitengeze ndere fulani, nimpe mvuto. Kwa sababu uganga upo kichwa chako. Uganga huu huwa haushuki. Kushuka kwake uganga huu, kama uko unapenda starehe, wale wateja zako wa kike wanayekuja ndio ukafanya wao ni wanawake zako kula nao starehe, uganga wako utashuka. Utashuka uganga. Kwa sababu gani unashuka? Pesa utakuwa upati na utadharaulika. Fani unazo, lakini heshima yako itakuwa inapotea juu ya kuwa na utaalamu wako. Utaalamu unao, lakini umekuwa mtu wa starehe. Kila anayekuja mteja kike unamtaka, unamtongoza, wateja wanaambizana, unapata jina baya, unapata sifa mbaya. Utasikia wanasema mganga gani? Kila ukienda pale anakutongoza, kila mwanamke aenda pale atongozwa, mganga atongoza wateja wake, mganga maraya, utaambiwa. Utasikia wanasema mganga gani? Mganga atakuwa yule. Fani unazo, ujuzi unao, lakini unadharaulika. Na ukidharauliwa na wateja ndio heshima yako inashuka. Na nikwambieni, maneno yanatembea, maneno kama njiti ya kiberiti. Njiti moja tu yaosha msitu mzima, ndio maneno. Neno moja linaweza kukaribia sifa nzima na heshima yako ikashuka. Waganga, tuliangalie hili, tujitenge nalo hili, tusikubali kuharibu sifa zetu za uganga wa jadi. Na kusudia kwamba tusiwatake wateja zetu wa kike, tusiwatongoze wateja zetu wa kike wanapokuja kwenye maofisi yetu kwa matatizo yao. Tusichukue matatizo yao ikawa ndiyo fursa ya kufanya sisi umaraya. Wake zetu wanatutosha tulionao katika majumba yetu. Kwa hiyo kushuka kwa uganga wa kusoma ni unashuka kwa design kama hii nimeisema. Kwa kusema haya nadhani mmenielewa. Kwa hiyo kama kuna swali lingine ruksa kuuliza. Kuna swali basi niseme nawapenda wote marafiki zangu mnaofuatilia chaneli yetu. Tutaonana kipindi kijacho. Bye bye.